Usiku wote huu unaenda wapi? Nimekuambia naenda kunywa pombe. Ukitoka saizi usiku utarudi saa ngapi? Nimekuambia sitachelewa. Hayo yalikuwa ni maneno ya mtu na mkewe. Huyu mshikaji anaitwa George na huyu ni mke wake anaitwa Mama Sophie. Wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kike anayeitwa Sophie. Usiku huu huyu George aliaga na kwenda kunywa pombe, lakini ukweli ni kwamba hakwenda kunywa pombe, bali alikuja kukutana na wenzake wakiwa wamepanga kuja kupiga tukio hapo kijijini kwao.
Bosi hapa ametoa kazi.
Ndio.
Yeah, mpaka saa 8 natakiwa imeshakwisha.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo natakiwa wote sasa hivi tukapige kazi.
Haina
Mpaka saa 8 usiku ndio tumemaliza.
Au sio bwana?
Kwa hiyo wote hapa itabidi mnifuate mimi.
Au sio?
Naelewana?
Mazingira ongo.
Poa, kazini.
Fresh.
Asubuhi ya leo Mama Sophie anamwambia mumewe, usisahau jembe basi tuende shambani. Uende shamba na nani? Naenda senta. Shamba nenda mwenyewe. Huyu George alikuwa mgumu sana kwenda shamba, ila linapokuja suala la kuvuna alikuwa wa kwanza kutaka kuchukua kipato chote kinachopatikana hapo shambani. Mama Sophie akamwambia, huko unakokwenda urudi na unga, kwani hakuna chochote humu ndani.
Kama unaenda huko sijui senta sijui wapi sijui, urudi na unga. Hamna hata unga ndani.
Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Huwezi amini, mzee mtu mzima kama huyo alikuwa bize kucheza kamari na vijana ambao kwa hapo kijijini walikuwa ni kama wameshindikana yani. Hela ya kuacha kwa ajili ya familia yake hana, ila hela ya kamari anayo. Alimaliza huko pesa zote na nguo wakamtoa. Nyumbani akaja hajabeba chochote kile cha kupika. Huyo Mama Sofia na rafiki yake na walikuwa wamezoeana ni kama mtu na dada yake vile. Kaja kuomba chochote kitu maskini akapike.
Sasa kama anaenda yeye huko kijiweni anakula huko anashiba, nyumbani anarudi analala, utajali hilo? Hicho kitu cha unachonipa mchele huo nikampikia Sofia hata kama ni kidogo.
Mchele unaweza ukapata kidogo.
Leo siku jamaa kaja mbio mbio mpaka ndani, na ukumbuke shughuli zake ni za wizi wa mifugo hapo kijijini. Leo ilikuwa kidogo akamatwe na wanakijiji wenye hasira kali. Mama Sophie hajui kama mume wake ni mwizi.
Sio kelele bwana huko nje.
Nimekuambia achana nao hao.
Mimi siwezi kuachana na hizo. Pengine mtu anakufa huko nje.
Maisha yanaenda, Mama Sophie kila siku analalamika, ila mume wake hasikii la kuambiwa.
Toka.
Umezidi. Umezidi
Nenda huko bwana.
Kila siku ndani sina amani, sina amani kisa wewe hapo.
Leo yupo kama kawaida kwenye kamari, na kwa bahati mbaya au nzuri walikamatwa na polisi. Mama Sophie alipatiwa taarifa zile kwamba mume wake kakamatwa, yupo kituo cha polisi, na polisi kule wanataka 300,000 ndo atoke, bila hivyo hawawezi kumwachia. Akawa tena yeye ndo anapambana George atoke kule kituo cha polisi.
Nikisema hivi namaanisha George nimemshindwa mimi. Kwa hiyo dada, mimi nilichokuja hapa naomba tu nisaidie kama utaweza. Naomba dada, nakuomba niko chini ya miguu yako.
Kweli akafanikiwa kutoka zezima asivyokuwa na haya. Mkewe anajaribu kumwambia anavyofanya sio vizuri, ndo kwanza anakuwa mkali.
Nimewekwa polisi. Nimekamatwa, nimefungwa ndani. Nimetoka sasa. Baadaye tukae tuzungumze, hata kunipa pole hutaki.
Sasa huyu ndiye ambaye huwa anampa George kazi ya kuiba mifugo hapo kijijini.
Ile madogo madogo tu bosi.
Fanya hivyo.
Hapa kijijini leo wana kikao, watu wamechoka kuibiwa, wamekuwa wakali, wanataka serikali iingilie kati na kutafuta hao ambao ni wezi. Lakini pia suala la kucheza kamari wakawa wameligusia tena. Aliyekuwa anaongea ni Mama Sophie, mke wa George. Siku zote ukweli unauma na unachoma. Yeye na wenzake walivyosikia wanasema wacheza kamari, basi wakaamua kuondoka pale, wakarudi huku anawapanga wenzio. Usiku wa leo boss kaagiza anataka ng'ombe, kwa hiyo leo usiku lazima waingie mzigoni.
Mimi sina mengi ya kuzungumza. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Tumekuelewa. Poa.
Akawa anamwambia mke wake ukweli, lakini kwa njia ya utani hivi. Anafunguka kwamba yeye ndio mwizi wa hapo kijijini, yeye ndio amekuwa akiiba ng'ombe. Ila mkewe akaona pia haya ni masiara tu, mume wake hawezi kuwa mwizi wa ng'ombe kabisa.
Maana hilo swala unaliomba wewe uibe ng'ombe wasukuma wakuchinje.
Umpelekee taarifa, umwambie kwamba mme wangu mwizi wa ng'ombe. Mimi ndo nakwambia mimi ndo mwizi wa ng'ombe hapa kijijini.
Usiku wa leo wakaingia mzigoni kutekeleza tukio lao baya la wizi, ila Wasukuma walishachoka kuibiwa, kwa hiyo waliongeza ulinzi kwenye mifugo yao. Tayari wameshtukiwa, Wasukuma wakashtuana kuanza kuwatafuta wezi ambao wamewashtukia. Siku zote za mwizi ni 40, wengine walikimbia, ila George walimnasa, akala kipigo cha mwizi na kusababisha mauti yake pale pale.
Wanakijiji wanakuja kuangalia ni nani ambaye amekutwa akiiba na kuuawa, wanakuta ni bwana George. Mkewe na mtoto walilia sana. Familia yake bado ilikuwa inampenda licha ya yeye kuwa na visa vya hapa na pale. Familia yake bado ilikuwa ina upendo wa dhati sana sana sana, huyo binti yake na mkewe walilia sana kumpoteza George. Hii recap inaishia hapa, lakini mwisho unaumiza sana. Wengi tulitamani kuona George akibadilika kuwa mtu safi, ila ndo hivyo, bahati haikuwa upande wake. Hii movie inaitwa George na ni bongo movie iliyochezwa katika moja ya vijiji hapa Tanzania chini ya director Ahmed Uwezo. Ukitaka kuipata movie hii ikiwa full, linki ipo chini hapa kwenye description. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata movie mpya kila tutakapokuwa tunaziachia hapa. Mimi ni Cleymswahili. Bye.